Jina la Bwana libarikiwe. Leo tutakwenda kujifunza kusimama mahali palipobomoka. Kusimama mahali palipobomoka si somo geni sana. Ezekiel 22 mstari wa 30. Ukifika soma Ezekiel 22 mstari wa 30. Mike.
Ezekiel 22 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Amen. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Bwana asifiwe. Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka ili uharibifu usipate kuwepo au usiwepo upungufu mahali popote. Bwana asifiwe. Mahali palipobomoka nina tafsiri nyingi sana. Ni mahali penye upungufu, mahali ambapo pamekosa wigo, pamekosa ulinzi, pamekosa usalama. Kwa hiyo kama pamebomoka, adui anaweza akapita. Mahali ambapo tayari kuna uwazi, kuna njia ya kupita. Sasa Mungu ameona mahali pale palipobomoka patasababisha kupita uharibifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anatafuta mtu ambaye atasimama kuzuia chochote kile kisipite kisicho cha kimungu au chenye kuleta uharibifu. Kwa hiyo anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Mungu anatafuta mtu miongoni mwetu. Haleluya. Atakayetengeneza boma, atakayelitengeneza boma lililobomolewa, lililoharibiwa, mahali palipoharibika, nani atasimama? Nani anaona upungufu mahali? Asimame hapo. Nani anaona mahali pameharibika? Asipaache paharibike, ili pawe salama, pawe vizuri. Haleluya. Tunapoendelea kujifunza, hebu jiangalie wewe. Je, ni mtu yule ambaye Mungu anamtafuta asimame mahali palipobomoka? Asimame mahali penye uharibifu? Je, ni wewe ambaye Mungu anakutafuta ili uzuie mahali penye mapungufu? Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu sio kwamba hana watu, lakini anataka watu walio tayari. Amen. Anataka utayari. Ili Mungu afanye jambo, anamtafuta mtu aliye tayari, kwa sababu anajua hakuna anayeweza. Wewe huwezi, mimi siwezi. Lakini Mungu amtumie nani aliye tayari afanye lile alilokusudia. Haleluya.
Amen.
Watu wengi hawako tayari. Watu wengi wanajihurumia. Watu wengi wanaona wanapoteza nafasi zao au kama wanaopoteza muda kwa yale ambayo wanataka kutenda. Ndio maana Mungu anatafuta mtu aliye tayari. Haleluya. Naomba Roho Mtakatifu akupe ufunuo wa neno hili. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 27. Soma.
Neno la Mungu linasema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima.
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Anzia 26 tena afu 27 pamoja.
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Haleluya. Maana ndugu zangu, mwangalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kwamba kuna mtu hapa labda kwa sababu ana uwezo fulani, ana elimu fulani, ana cheo fulani, ndio huyu Mungu anamtaka. Biblia inasema bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia. Yaani Mungu anachagua vitu dhaifu, vitu visivyokuwa na heshima wakati mwingine. Wengine mara nyingi Mungu utakuta anafanya mambo na mtu ambaye wengi wetu hatukumfahamu. Bwana asifiwe. Nimeona mara nyingi katika maisha yangu ya imani watu waliokuwa wadhaifu sana walipokubali kutumiwa na Mungu waliinuliwa sana. Na hao ndio utakuta mara nyingi yule mtu unamfahamu, na fulani. Bwana asifiwe. Ndio maana hata Yesu alisema ni huyu mwana wa Yusufu yule seremala. Haleluya. Kwa sababu hawakutegemea kwa seremala atoke mtu ambaye atasikika katika ulimwengu kama Mwokozi. Bwana asifiwe. Sehemu nyingine katika Biblia anasema Galilaya nako kitoke kitu chema. Haleluya. Mungu huchagua mambo madhaifu ili apate kuaibisha wenye nguvu, aviaibishe vyenye nguvu. Haleluya. Mungu anachagua vilivyo dhaifu ili vyenye nguvu viaibishwe, kwa sababu vyenye nguvu zinategemea nguvu yao. Wenye elimu wanategemea elimu zao, wenye fedha wanategemea fedha zao. Kwa hiyo hawategemei kwamba palipo padhaifu panyonge patatokea kitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wale wasio na sifa machoni pa ulimwengu, Mungu ndio huwatumia ili wajue kwamba yuko Mungu. Amen. Ili wajue kwamba yuko Mungu. Ukisoma katika Biblia maeneo mengi ambayo Mungu alidhihirishwa ni katikati ya watu ambao walionekana si kitu machoni pa ulimwengu. Ukiangalia kina Danieli waliokuwa wamedharauliwa, hawakupaswa kumcha Mungu. Baadaye mfalme anakuja kusema kwamba basi kuanzia sasa asiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Danieli. Ndivyo ilivyotokea kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego. Walionekana watu wanyonge, na hata chakula chao kilikuwa kinaonekana kama ni chakula dhaifu, lakini bado kwa sababu walimtegemea na walikubali kutumiwa na Mungu, Mungu alijifunua katikati ya ulimwengu. Haleluya. Biblia anasema bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima, tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Haleluya. Viaibishwe vyenye nguvu. Aliye na Mungu ana kila kitu. Aliye na Mungu ana nguvu. Aliye na Mungu ana hekima. Aliye na Mungu ana maarifa. Aliye na Mungu hashindwi. Aliye na Mungu anapita popote ambapo watu wengine hawawezi kupita. Aliye na Mungu hawezi kushindwa kupita. Haleluya. Kwa sababu Mungu hutangulia mbele, na siku zote Mungu huwezesha na kuwatia nguvu walio wadhaifu. Sasa leo anasema natafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka ili nisipate kupeleka uharibifu. Huyu ndo anamtafuta. Bwana asifiwe. Wakorintho wa kwanza pale 1:26 tumesoma, anasema Mwito wetu sisi au Mungu anapochagua watu, hachagui watu wenye nguvu au wenye cheo. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome habari za Nehemia, mmoja wa watumishi, kama mfano wa maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Nehemia sura ile ya kwanza. Nitasoma mmoja asome kwa haraka sana, kuanzia mstari wa pili.
Nehemia sura ya kwanza mstari wa pili, neno la Mungu linasema, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israel watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israel tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. E Bwana, nakusihi litege sikio lako, uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme.
Haleluya. Tunasoma habari za Nehemia ambaye alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Mnyweshaji manake yeye alikuwa anatengeneza vinywaji vya mfalme. Kama ni zabibu inakamuliwa vizuri, kabla mfalme hajapelekewa lazima itesti, aangalie kiwango, aangalie usalama, alafu inapelekwa kwa mfalme. Bwana asifiwe. Kwa maana nyingine alikuwa anafanya kazi wapi? Ikulu. Alikuwa hana shida. Watoto wake walikuwa wanakula vizuri. Familia yake ilikuwa iko vizuri tu, sio ya kupata shida. Lakini Biblia inasema mstari ule wa pili, akauliza habari za Yerusalemu. Vipi habari za huko nyumbani? Kunaendeleaje? Kukoje? Mstari wa tatu anasema, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hizo ndio habari alizozipokea. Habari njema, habari mbaya. Habari mbaya. Hakupokea habari njema. Alitaka kujua habari za nyumbani. Huko nyumbani wakoje? Wanaendeleaje? Haleluya. Wangapi hapa wanaulizaga habari za nyumbani kwao? Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Wengine tukishafika huku mjini hatukumbuki tena habari za nyumbani. Na wakati mwingine hata tukiletewa habari hatupati kusikiliza. Sikiliza habari za nyumbani, ndiko ulikotoka kule. Kumbuka wazazi wako. Bwana asifiwe. Anasema mstari wa 4, hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi nikalia nikaomboleza siku kadha wa kadha. Wangapi wanaposikia habari mbaya wanalia na kuomboleza? Siku zetu za leo Hata ndani ya kanisa watu wakisikia habari mbaya, wengi wanacheka, wengi wanadhihaki. Wakisikia habari za mtu mbaya, badala ya kusikia kulia na kuomboleza kwa ajili ya yule mtu, sivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Hata wengine wanasema kwamba nilijua hafiki mbali. Kama ulijua, ulichukua hatua gani? Wengine wanasema Mungu alinionyesha, ulichukua hatua gani? Bwana asifiwe. Unapopata habari mbaya, huyu Nehemia alipopata habari mbaya, yeye anasema alilia. Nyumbani kwake alikuwa analala vizuri, lakini alilia, akajiombolezea, akaacha chakula, anasema akafunga na kuomba, akaanza kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya nyumbani kwao. Hakuona raha tena ya kufanya nyumbani kwa mfalme. Hakuona raha tena kukaa ikulu. Jambo hili lilimuumiza moyoni, kwamba nitafanyaje hapa katika hali ya raha wakati kuna uharibifu nyumbani? Nitakaaje hapa katika hali ya utulivu kama nyumbani kumeharibika? Yale maumivu yalikuwa ndani ya moyo wake alisababisha akasema, kama kula sitakula, kama chakula sitakula, kama kulala kwenye kitanda kizuri sitalala, nitaomboleza. Haleluya. Asema nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Akatubu kwa ajili yake. Waliokuwa wenye uharibifu ni wengine, lakini akatubu kwa ajili yake, akatubu kwa ajili ya baba zake, akatubu kwa ajili ya Israeli yote. Akasema, Mungu, tumekukosea, hatujaishika sheria, kwa nini mabaya yametukuta? Tumekuacha Mungu wetu, tunaomba rehema, tunaomba utusamehe. Akaomboleza, akalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuangalia tena uwezo wake. Alipopata habari za nyumbani kwake, akaanza kumwomba Mungu, akataka kutafuta. Haleluya. Kumbukumbu ya Torati sura ya 9. Kumbukumbu ya Torati sura ya 9, soma mstari wa 18 na wa 20.
Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 18 mpaka wa 20, neno la Mungu linasema, nikaanguka nchi mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana, kama pale kwanza, sikula chakula wala kunywa maji kwa sababu ya makosa yenu yote mliokosa kwa kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana kwa kumkasirisha. Kwa kuwa niliogopa hasira na makamio aliyowakasirikia Bwana kutaka kuangamiza. Lakini Bwana alinisikiza wakati huo nao. Bwana akamkasirikia sana Haruni akataka kumwangamiza, nikamwombea Haruni naye wakati huo.
Haleluya. Hapa ni mtumishi wa Mungu Musa alikuwa anazungumza jinsi ambavyo alitafuta uso wa Mungu kwa ajili ya wengine. Aliziba nafasi. Aliziba nafasi mahali palipo bomoka. Aliona uharibifu hapo unakuja. Hasira ya Mungu ipo. Lazima nikimbie nikaomboleze mbele za Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa ajili ya watu wangu, kwa ajili ya nyumbani mwangu, kwa ajili ya kanisani kwetu. Haleluya. Nani aomboleze? Bwana asifiwe sana. Nani aomboleze? Nani aliye? Kila mtu anapenda kujifurahisha. Kila mtu anapenda kujiona akae vizuri yeye. Haleluya. Mmoja alinipigia simu akasema, mchungaji, nimeota unaniambia amka, omba, ombea kanisa. Nikasema Mungu, afadhali Mungu aanze kusema na nyinyi hivyo. Haleluya. Akasema ikabidi niamke nianze kuomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa yule asiyeota manake alilala fafe fifo. Musa aliwaombea taifa la Wayahudi, akalia ili usiwepo uharibifu katikati yao. Asema Mungu na hapa anazungumza mstari ule wa 19, anasema wa 20, wa 19, kwa kuwa niliogopa hasira Na makamio aliyokasirikia Bwana kutaka kuangamiza. Kuna wakati ambapo Mungu alisema nataka kulifuta taifa hili la Israeli walipomkosea Mungu. Akasema nataka nilifute kabisa, nitaanza upya na wewe Musa. Musa akaomboleza mbele za Mungu, akalia, akasema Mungu, umetutoa kutoka kule mbali. Na sisi tukasema Mungu amekuwa pamoja nasi. Ukituacha hapa ukatuangamiza, watu watasemaje? Alikuwa na mwenye hoja na mbele za Mungu zenye nguvu. Mungu wa rehema akahurumia. Bwana asifiwe. Kusimama mahali palipo bomoka, mahali ambapo nafasi ipo, adui yupo. Bwana asifiwe. Haleluya. Je, unasimama katika nafasi yako? Unasimama katika nafasi yako? Nehemia, mambo yalibadilika. Amen.
Amen.
Utasoma kwa wakati wako. Kuna mwanamke Mkananayo, ukisoma kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 27, naye alisimama kuomba kwa ajili ya mtoto wake. Haleluya.
Amen.
Kuna watu waliomba kwa ajili ya Petro alipoingizwa gerezani, hawakufurahi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 anzia mstari wa 5, jinsi ambavyo kanisa liliomba kwa moyo mmoja ili Petro atolewe gerezani na Mungu akasikia. Manake kanisa lisingeomba, Petro angeendelea kukaa gerezani au angeuawa kama ambavyo Yohana alikata kichwa. Bwana asifiwe. Lakini kanisa lisema ngoja tuombe kwa bidii ili jambo. Unajua kanisa mahali pa kukimbilia ni kwa Mungu wao. Na tunakimbilia kwa Mungu wetu kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nehemia alipata mzigo. Hakuanza kujifikiria mwenyewe tu. Leo wengi tunajifikiria wenyewe tu. Bwana asifiwe. Huwa hatu sacrifice maisha yetu. Hatujitoi. Nikwambie hivi, mbegu isipoanguka chini ikaoza, haiwezi kuota ikazaa. Tarudia tena. Mbegu isipoanguka chini ikaoza, haiwezi kuota ikaanza kuzaa. Haleluya. Kama hatutataka kuumia au kusababisha maisha yetu kujitoa kikamilifu kwa Mungu, hatutaweza kuona utendaji wa Mungu maishani mwetu, kwa sababu zile baraka tutazikosa. Haleluya. Wafilipi sura ya 3, sura ya 2, soma mstari wa 3 na wa 4.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4, neno la Mungu linasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Haleluya. Asiangalie mambo yake mwenyewe, lakini aangalie mambo ya mwingine. Nehemia hakuangalia mambo yake mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuangalia mambo yake mwenyewe, lakini aliangalia mambo ya watu wengine. Siku hizi kuna ubinafsi. Alafu ubinafsi umeingia mpaka kanisani. Watu wanajifikiria wenyewe, hawafikirii watu wengine. Bwana asifiwe. Mpaka kwa watumishi. Nasikitika kusema hivi. Ubinafsi, kujifikiria mwenyewe. Haleluya. Niwahi kushuhudia siku nyingine hapa, wakati ule wa miezi 18. Unajua kizazi hiki wengine hawakukiona kile kipindi cha miezi 18 ya hali ngumu ya uchumi baada ya vita vyetu na Uganda. Hali ilikawa mbaya, mafuta yalikuwa hapatikani, sukari ilikuwa haipatikani. Sukari, huwezi kuamini, sukari hii sukari unaenda dukani ukanunua, unaenda kupata kibali kwa mkuu wa wilaya ili upate sukari. Na wakati ule kulikuwa na RTC.
Sasa tukaenda, nikiwa nafanya kazi benki, tukaenda ofisini mkuu, meneja wetu akasema nendeni mkaombe sukari. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa wilaya akasema mnataka sukari kiasi gani? Tukasema tunataka gunia nzima. Tukasema wafanyakazi tuko pale karibu 30. Tukipata gunia nzima tutagawana walau kilo 5 5 au 10 10. Basi tukaenda, kwa wilaya akasema njoni kesho, sukari imekuja. Kesho yake akaniambia njoni kesho. Siku ya tatu akaniambia sasa eti sukari imeisha. Akasema sasa vijana wangu fanyeni hivi, nawapa kilo 10 10 afu mnyamaze, sukari hamna. Nikapewa sukari kilo 10 na mwenzangu akapewa kilo 10, tukapeleka wapi? Ubinafsi. Wala sikuwaambia ofisini. Huo si ubinafsi? Kwa sababu tungechukua ile sukari tukaenda tukawapelekea. Sisi tumesikiliza mkuu wa wilaya, chukueni kilo 10 10 hizi, alafu nendeni kila mtu anyamaze apotee huko. Alafu mwambieni bosi wenu huko sukari imeisha. Imeenda wapi? Bwana asifiwe. Kama tusingekuwa binafsi, tungeibeba, tungeipeleka wapi? Jamani, sukari tuliyopata ni hizi kilo 20. Si mwenzangu 10 na mimi mwenzangu 10. Tugawane kilo 2 2 au nusu nusu kilo. Watu wanajifikiria wenyewe. Siku hizi watu kanisani tunajifikiria wenyewe. Hatufikirii habari kwamba yupo Mungu ambaye ametutunza, Mungu ambaye ametulinda, Mungu ambaye anatuponya, Mungu ambaye anatuamsha kila siku asubuhi, tukawa na uhai, tukawa na uzima, tukawa na afya. Maana Mungu akitugusa kidogo tu akaondoa pumzi yake, wengine hatuwezi kuamka asubuhi, si ndio jamani? Kama Mungu asipoyagusa maisha yetu, hata kazini tunaweza tukakuwa kazi ikaisha, afya yetu ikaharibiwa. Haleluya. Kama unataka kutambua uzuri wa uponyaji wa Mungu maishani mwetu, mwingine ameshuhudia hapa, tunalindwa na nguvu za nani? Za Mungu. Nenda kamtazame mtu anayeumwa, mgonjwa, anatamani ainuke, lakini hakuna wa kumuinua. Haleluya. Lakini ukiwa na afya, kila mtu anajiona yuko vizuri, si ndio? Kwa sababu tuna afya zetu. Kwa sababu tunapotaka, tukitaka kula embe tutakula embe, nikitaka kula nua zabibu nitakula zabibu. Kwa hiyo tumekuwa katika hali ya kutangalia mahali palipobomoka. Bwana asifiwe. Hebu leo tazama tofauti. Nehemia alitaka kujenga ukuta uliobomoka. Maandiko anasema Nehemia baadaye mfalme akamwambia Nehemia, akawa na huzuni. Mbona Nehemia leo umehuzunika? Hauko hivi Nehemia. Wewe siku zote ni mchangamfu. Nehemia akasema, ikabidi amwambie mfalme yaliyotokea nyumbani kwake. Akasema, ninaomba uniruhusu. Haleluya. Naomba uniruhusu niende nyumbani. Akasema sawa, nitakusaidia watu wa mafundi wa kujenga, nitakupa na vifaa vya ujenzi, nenda ukajenge nyumbani kwenu. Akaamua kwenda kujenga tena. Haleluya. Akafika kule Yerusalemu, akaona ukuta uliobomolewa, pameunguzwa, milango imebomolewa, ingine iko chini. Akakuta tu kumeharibiwa kabisa, wavamizi wameharibu. Bwana asifiwe sana. Aliliona hitaji. Aliliona hitaji. Mungu aseme na wewe juu ya hitaji. Hitaji nyumbani mwa Bwana, hitaji kwa ndugu zako na jamaa. Bwana aseme nawe ili ubinafsi usiwepo. Haleluya. Inawezekana Mungu amesema na wewe juu ya maisha yako, juu ya kumtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali, lakini umejifikiria mwenyewe, umejiwazia mwenyewe. Bwana anatafuta mtu atakayekuwa tayari. Haleluya. Bwana asifiwe. Sura ya pili kitabu cha Nehemia, usiondoke pale. Hebu soma mstari wa 18.
Mstari wa 18 Biblia inasema, Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge.
Hujamalizia.
Na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
Haleluya. Wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi iliyo njema, ili waende kujenga. Bwana asifiwe sana. Wakaanza kujenga ukuta. Nehemia anasema alizunguka, kasome kitabu cha sura ya kwanza, ya pili na tatu kwa wakati wako. Alienda akazunguka ukuta wote wakati wa usiku, aangalie, aone uharibifu uliokuwepo, aanzie wapi. Akiendelea kumwomba Mungu, nianzie wapi kazi hii? Umenileta huku nianze kuifanya kazi ya kujenga ili huu ukuta, nianzie wapi? Bwana asifiwe sana. Akazunguka aangalie, alafu akawa tayari aanzie wapi. Akawapata watu akamtia moyo, wakasema na twende tukajenge. Wakaitia nguvu mikono yao ili wapate kuifanya kazi iliyo njema. Haleluya. Bwana asifiwe. Laiti wale ambao wamekusudia kuifanya kazi ya Mungu ungewatia moyo. Watie moyo. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku za leo tunavunja watu moyo. Amen. Tunavunja watu moyo. Mtu akiinuka aanze, mwingine anamshika shati na kaa chini. Kaa chini. Mwingine atamrusha kwa maneno makali ya kumuumiza. Hata kama aliinuka kufanya kazi ya Mungu, ataacha. Nehemia alipata watu ambao watakomtia moyo. Kwa saa ya mwanzo alipata watu. Huko mbele tu ndo alikutana na upinzani, lakini mwanzoni alikutana na watu. Je, unawatia moyo wale wanaofanya kazi ya Mungu? Wale ambao wameona mahali palipobomoka wakataka kupaziba, unawatia moyo au unawavunja moyo? Unawakatisha tamaa? Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Nehemia sura ya 4, soma mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Kitabu cha Nehemia.
Ndio.
Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, e Mungu wetu.
Inatosha. Bwana asifiwe. Haleluya. Nehemia alipoanza kufanya ile kazi, ndipo upinzani ulipotokea. Bwana asifiwe. Wakatokea watu. Maandiko anasema ndipo Sanballat aliposikia. Fuatilia mfululizo wa mafundisho yangu mwezi huu. Haleluya. Aliposikia. Aliposikia. Unajua watu wanasikia. Adui anasikia unachokifanya. Adui anasikia ulichokusudia kukifanya. Siku zote adui akisikia hanyamazi. Anatafuta namna. Bwana asifiwe. Ndio maana tumejifunza kwenye Sunday school ya watoto hapo, sio kila ndoto ya kufanya nini? Haleluya. Sio kila kitu cha kukisema. Vingine nyamazia, watu waone matokeo tu. Haleluya. Ili kupunguza upinzani. Sio utaupata, utaupata lakini kupunguza. Bwana asifiwe. Yusufu alipowaambia watu ndoto zake, ndugu zake, ndipo shida ilipoanza. Wakamwambia, bwana ndoto yule anakuja leo.
Tumuue ili ndoto zake zife kabisa. Walichosema tumuue ili tuone kama ndoto zake zitafanya nini, kama zitaendelea, kama zitatimia. Bwana asifiwe. Kwa sababu aliwaambia ndugu zake, aliwashirikisha. Alifikiri ni ndugu, ni washirikishe. Wakati mwingine unawaambia hawa ndugu zako ukifikiri uwashirikishe, lakini sivyo. Mwenzio hakuwazii hivyo unavyofikiri wewe. Bwana asifiwe sana. Anasema akaghadhibika, akaingiwa na uchungu. Huyu Sanballat aliposikia tu Nehemia ameamua kujenga mahali palipobomolewa, akakasirika, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu. Ndivyo watu katika kizazi cha leo hawafurahii ujenzi. Bwana asifiwe. Sisemi hapo tu, Ujenzi ni kitu chochote kile kukiweka sawa, chochote kile kukiimarisha. Kazi yoyote ile njema hawaifurahii. Bwana asifiwe. Haleluya. Akazungumza maneno ya dhihaki, akasema huo ukuta hata mbweha watafanya nini? Wataubomoa. Wakipita juu yake wataubomoa, watauharibu. Maneno ya kushusha, maneno ya kuvunja moyo, maneno ya kukata tamaa. Mwambie jirani yako, sitakata tamaa, sitavunjika moyo, nitasonga mbele. Hata unidhihaki, nitaendelea mbele, sitaachia katika jina la Yesu. Na nitajenga na utaona kwa macho kila kitu kiwa kikamilifu. Haleluya. Hawapendi wakuone ukifurahi. Hawapendi wakiona Mungu akikuinua hapo ulipo. Hawapendi wakiona kazini unaendelea vizuri. Hawapendi wakiona familia yako inaenda vizuri. Hawapendi wakiona afya yako ni njema. Hawapendi wakiona ndoa yako inastawi. Hawapendi wakiona watoto wako wanaendelea. Hawapendi. Wanataka wabomoe. Wanataka waharibu. Usiendelee mbele. Mwambie kwa jina la Yesu, nitasonga mbele, nitaendelea mbele. Haleluya. Mstari wa 4. Soma.
Mstari wa 4, sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
Endelea.
Ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiustiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
Malizia.
Basi tukaujenge ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Haleluya. Wakaungana, walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Hebu sikiliza maombi ya Nehemia juu yake na Sanballat. Akamwambia, e Mungu usikie, maana wametudharau, wametudhihaki. Hawakutudharau sisi wala hawakutudhihaki sisi, lakini wamekudharau Mungu wetu. Bwana asifiwe. Wakalipiziwa, wakasema Mungu waangalie hao watu, watekwe, wabaki kuwa mateka. Usishindane na mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wasishindane na wewe, maana unamjua Mungu wako jinsi alivyo. Mungu wako atapigana pamoja na wewe. Haleluya. Atakupigania. Anasema maana wametudharau. Bwana asifiwe sana. Anasema wala wasiusitiri uovu wao, watekwe na mateka. Haya ndio yalikuwa maombi. Lakini watu walikuwa na moyo. Anasema wakaendelea kujenga, wakaona sasa ukisoma maandiko huku mbele Walipoona ukuta unaendelea wakajipanga, wakasema hao jamaa pamoja na mashutumu mengi na madharau mengi tumewatupia, bado wanaendelea. Unajua hata adui akikuona unaendelea anajipanga kwa upya. Anaangalia namna gani akurushie vizuri zaidi madongo yake. Bwana asifiwe. Na wewe ujipange. Amen. Ujipange. Soma mstari wa 17.
Mstari wa 17, watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe, kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake.
Haleluya. Bwana asifiwe. Walipoona mashutumu yanazidi, ukuta unajenga, wakasema sasa tunakuja kuwapiga, ili waache, waogope. Yalikuwa maneno, sasa yanaletwa kwenye vita ya kupigana. Bwana asifiwe. Unajua shetani akishindwa kukuroga, anatafuta akugonge na gari au anatafuta visa vingine, kwa sababu umemshinda, uchawi wake umeshindwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Uchawi hauwezi kushinda, kwa sababu Yesu Kristo ana nguvu kuliko mchawi. Bwana asifiwe. Unajua anasikia anaposema hivi, eh? Haleluya. Na anajua anasemea hapo Mwangaza, eh? Bwana asifiwe. Yesu ni mshindi. Kwa jina la Yesu tutashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo waliposhindwa kuwakabili hao watu wakasema tutawapiga vita, tunakuja huko. Wakajipanga. Siku ile Nehemia akajua kwamba hawa watu wanaweza kuja kweli, tusitanie. Wakasimamisha kazi, wote wakachukua silaha, wakasubiri siku mzima, usiku kucha hawakuja. Akasema hawa wapuuzi wanataka kutuchelewesha tusiendelee na nini? Na kazi. Haleluya. Akasema sasa, akamwambia sasa tutafanya hiki. Mkono mmoja utashika kijiko kuweka tofari na mkono mwingine utabeba nini? Mkuki. Haleluya. Tutaendelea kujenga tukisubiri kupigana. Haleluya. Tunajenga wakati tunajua kwamba vita vipo. Adui anaweza akaja. Ili saa ya vita akamweka mtu wa baragumu. Akasema ukisikia watu wapiga, mkisikia baragumu popolo. Ukisikia maombi ya masaa 24. Haleluya. Haleluya. Kusanyikeni ili tupambane na adui yetu, na tutamshinda na zaidi ya kushinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Ikipopigwa baragumu, mkusanyike tuanze kupigana na adui yetu. Unajua ilitokea? Walijenga, hakuja tena kupigana nao. Shetani siku zote ni mwongo. Analeta vitisho katika maisha yako. Analeta vitisho katika familia yako. Analeta vitisho katika kazi yako. Analeta vitisho katika huduma ulio nayo. Ndivyo shetani anavyofanya. Asikutishe. Haleluya. Ingia katika ulimwengu wa roho, pambana naye. Haleluya. Pambana naye. Vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Anasema tuwe hodari. Tuwe hodari, tuvae silaha zote ili kupambana na adui yetu. Maana adui yetu yeye siku zote anatuwazia mabaya. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Haleluya. Bwana asifiwe. Je, unauona ushindi mbele yako? Haleluya.
Waefeso 6:12 neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya jeshi ya mapepo ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen. Bwana asifiwe sana. Huko ndio vita vyetu viliko. Sisi hatutapigana katika mwili. Haleluya. Lakini akija katika mwili Tutajua namna ya kupambana naye pia. Amen. Nehemia alibeba silaha, si ndio? Huku anajenga kabeba na silaha. Na sisi tuna silaha zetu, sisi tuna ulinzi. Bwana asifiwe sana. Serikali yetu itatulinda. Haleluya. Mathayo sura 24. Yesu anasemaje? Soma mstari wa 45.
Mathayo 24 mstari wa 45, neno la Mungu linasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Amen. Bwana asifiwe. Ni nani mtumwa yule ambaye ameona mahali palipobomoka akakaa, aliye mwaminifu, ambaye ataketi mahali palipobomoka ili uharibifu usiwepo? Yule mtumwa ni nani aliye mwaminifu? Mungu anatafuta katikati yetu aliye mwaminifu. Bwana asifiwe. Na mambo mazuri wanapewa watu waaminifu. Watu waaminifu ndio ambao wanapewa mambo ya Mungu. Watu wasio waaminifu mambo ya Mungu hawapewi, kwa sababu hawatayapeleka kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Je, wewe ni mwaminifu? Swali lako mchana wa leo, wewe ni mwaminifu? Ni swala sisi kujiuliza, tunatembeaje kwa uaminifu mbele za Mungu? Na anasema hapa, ni nani basi mtumwa mwaminifu mwenye akili? Yesu anazungumza, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watumwa chakula kwa wakati wake, aifanye kazi ile ambaye Mungu anamtaka aifanye. Bwana asifiwe. Unajua kumpata mtumwa mwaminifu vipimo vyake si vyepesi. Haleluya. Siku hizi Wakristo wengi tunapuuza vitu vingine vidogo vidogo, tunavipuuza. Lakini vidogo hivyo Mungu anaviangalia mno. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua unaweza ukaacha kwenda kanisani kwa sababu unafua nguo, si ndio? Lakini mtu mtumwa mwaminifu mwenye akili ataangalia saa ngapi nifue, saa ngapi niende kwenye maombi. Hatataka kukosa wapi? Kwenye maombi. Bwana asifiwe. Atapanga mambo yake asikose ibada. Huyu mtu ameanza kujali, anaanza kumjali Mungu wake. Anaangalia nini nifanye, wakati gani nifanye, mahali gani nifanye, wapi niende, wapi nisiende, kitu gani nifanye kwa wakati upi. Haleluya. Yesu anasema ni nani mtumwa yule mwaminifu? Bwana asifiwe. Unajua kukaa katika viwango vya Mungu tunahitaji sana kujitoa ili Mungu atupe kibali. Amen. Mungu atupe kibali, ndipo pale tutakapoita na Mungu atasikia, kwa sababu tumeupendeza moyo wake, tumeufurahisha moyo wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Shetani ni kama simba angurumaye. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Lakini hana meno, anataka kuharibu kazi isiende mbele. Mwambie kazi ya Mungu itasonga mbele. Haleluya. Na wewe utasonga mbele. Shetani ataendelea kushindwa na zaidi ya kushindwa. Bwana asifiwe sana. Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, mahali ambapo ataziba nafasi ili uharibifu usiwepo. Inawezekana wewe Mungu ameshasema na wewe usimame mahali pako ili uharibifu usipate kuwepo. Je, ni wewe? Huyo mtu ni wewe? Hebu usimame kwa miguu yako.